Ukitaja milima mirefu barani Afrika, mlima Kilimanjaro ndio namba moja. Na of course leo hii waandishi wa habari pamoja na viongozi wa serikalini na wasanii wa Bongo Flava pamoja na filamu tupo kwenye harakati za kukwea mlima huo, ambapo siku ya Jumamosi tutapanda mlima huo kwenye Kili Challenge, na of course Mheshimiwa Kigwangalla yeye ndiye atasimamia mchongo mzima. Ni aje?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaonaje hali ya hewa hii?
Hali ya hewa ni nzuri sana jamani, hadi la. Kwa kweli mimi nimeipenda.
Da ingekuwa hivi.
Ah, da ingekuwa hivi kwa kweli tungekuwa hata tutumii AC. AC zingekuwa za automatic kama hivi.
Au sio? Yes. Umejiandaa kukwea mlima?
Nimejiandaa kama mazoezi unavyoona hapa, niko fit, nishafanya mazoezi ya kutosha, kilomita 8 nimetembea.
Yes.
Ya, kwa haya sasa ni mazoezi ya kutosha.
Wanasema nyinyi wanawake wa Dar hamna nguvu kihivyo. Ni kweli kwamba utathibitishia hiyo issue kwamba utakwea hadi juu?
Nguvu haihusiani, umeelewa? Nguvu ni mazoezi. Mimi nafanya sana mazoezi na kileleni nitafika. Alafu pia ni ule moyo, ukiwa na moyo na akili yako ukasema mimi lazima nifike, utafika. Lakini akili yako ikichoka kidogo, yani umetembea tu miguu tushachoka, basi bana huko mimi sifiki. Ukisema tu mimi huko sifiki, basi haufiki.
Yes.
Lakini ukisema mimi nafika, utafika.
Mwenzio yuko wapi? Mbona tunakuona uko peke yako?
Mwenzangu yuko nyumbani.
Kakuacha wewe peke yako uje huku peke yako mlima?
Hamna. Hajaniacha, tunawasiliana kama kawaida.
Yes. Kama kawaida. Nimeona mnaachia kitu kipya eh? Ile ni elezea kidogo.
Ile ni reality show ya mapenzi yangu mimi na yeye, ile kila kitu kilicho mle ndani ni cha kweli. Inaitwa Mahaba Marhaba. Ya, yani sio mambo ya kuigiza sio nini, ni kweli kabisa. Umo anaweza akatokea mpaka mtoto. Hivi hivi umo umo.
Humo humo. Kuna surprise kibao.
Kuna surprise kibao, kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya mle. Kwa hiyo nachowaomba tu Watanzania waende kutazama, waone nini kilichomo ndani, waone maisha yangu mimi na yeye tunavyoishi na mambo kama hayo.
Okay. Kuna taarifa kwamba upande wako kule kwa wazazi kwamba walikuwa wanasema viongozi wako kwamba Mlela bwana anamharibu ndugu yetu, siku hizi hata uende tena nyumbani unalala huko huko tu. Ulisikia hii kauli?
Mimi mambo ya ndugu hayanihusu. Mimi moyo wangu ushapenda. Na mimi nikishapenda nataka moyo wangu fly, umeelewa?
Yes, yeah.
Mimi naishi peke yangu. Sasa sijui huko nyumbani pengine sipajui ambako sirudigi. Na nyumbani kwetu kijijini wanaelewa, wanajua kwamba mimi nipo na Mlela. Kwa wengine mimi sijui wala sielewi.
Okay, wito wako kwa wasanii kuhusiana na utalii wa ndani?
Wito wangu kwa wasanii kwa kweli kuhusiana na utalii wa ndani ni mzuri kwa sisi wasanii, hata ambao sio wasanii. Umeelewa, tumezoea wageni ndo wanakuja, lakini na sisi tukija inatufanya tunapata experience. Hata mgeni akishakuja kukuuliza, Kilimanjaro ni nini au kuna nini, unaweza kumuelezea. Kwa wasanii na washauri tu tujifunze, kuwa tunatembelea vivutio vyetu na sisi ili tupate experience more zaidi.
Yes. Yeah, shukrani sana.
Karibu. Sema hapa nimesema dha, sio dha, ni za.
Wewe ndo mwanamke pekee ambaye umefanikiwa kukamilisha mazoezi kwa siku ya leo.
Oh, ni kweli nimefurahi.
Umechoka sana?
Kiasi chake yani.
Yes, unavyoona sasa mazoezi ya kwanza umekamilisha. Unaweza ukafika kabisa kileleni? Ukavunja rekodi kabisa.
Yaani natamani, yani sitajali nitachoka kiasi gani. Nitajitahidi ili niweze kufika kileleni.
Tumeona Bongo Movie wote wamefeli kufika pale tu karibu. Unadhani labda changamoto iko wapi? Wasanii hawafanyi sana mazoezi?
Maybe hiyo nayo inaweza ikawa changamoto mojawapo, lakini pia pumzi, unajua ya pumzi inatakiwa pumzi. Alafu wengi wao pia ni wakubwa mwili, wanene. Kwa hiyo sasa pia wana changamoto ya kutembea, wanaweza kawa wanaumia mapaja, si unaelewa?
Yeah. Yes, yeah.
Ya, lakini mazoezi pia inatakiwa hata akiwa huko nyumbani, kwa sababu mimi napenda sana kufanya mazoezi. Ndio kitu pia kingine kimenisaidia kuweza kufika mwisho wa haya mazoezi.
Hongera sana. Mimi naamini utafika kileleni.
Asante, na mimi ndio ndoto yangu. Siri yangu ya mafanikio si mazoezi.
Mazoezi. Kasia jamaa.
Mazoezi. Nyumbani naendaga gym, nakimbia nyumbani. Hivyo yani.
Wewe ina maana ushaanza kujiandaa tangia muda.
No, nilikuwa no, yani ni maisha yangu ya kila siku. Nilikuwa sijajiandaa. Yani nilikuwa sijasema kwamba najiandaa kwa ajili ya kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Ila tu nikiwaga nyumbani nafanya mazoezi, napenda. So unaniona ndio maana sinenepi wala sikonde, yani niko vile vile ya modo.
Okay. Yeah. Modo.